Yesu. Kwa jina la nani? La Yesu. Watatoa pepo, watashika nyoka na nge, wakila vitu vya kufisha vitawazuru, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya, lakini ni kwa jina la Yesu aliye hai. Pale ulipo ukiwa umeamini, nasema kwa jina la Yesu aliye hai, hizo ishara na zitendeke juu ya maisha yako. Hata ukiwa ulifungwa, maisha yako yafunguliwe kwa jina la Yesu. Kwa maana kila aliyeamini alipokwenda kwa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, ishara za mbinguni zilitendeka. Kwa sababu hata yule mwanamke mwenye kutokwa damu miaka 12, muujiza haukutokea mpaka alipoamini. Alipoamini akaenda kwa Yesu. Hakutaka kuongea na Yesu, lakini alishika pindo akaamini tu juu ya nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zikamfungua. Leo ninatangaza kwenye mji na kwenye hii nchi na mahali popote unaponisikia, kwa nguvu za Mungu ukapate kufunguliwa mahali popote ambapo shetani amefunga. Hata hizi siku 3 tuko mahali hapa tunahubiri, tunatangaza majira ya Bwana yaliyokubalika kwa jina la Yesu aliye hai. Lia tena amina yenye kusikika vizuri, kwa sababu nataka nikwambie majeshi hayakuwakimbia wale wakoma. Wamidiani hawakuwakimbia wale Washami, hawakuwakimbia wakoma mpaka waliposikia kelele za kishindo. Kelele za kishindo ni kelele za washindi. Unapokiri ushindi kwenye maisha yako, jana nilikuambia wakati mwingine sio kila kitu ni shetani. Amina. Sio kila kitu ni nani? Sio kila kitu ni nani? Kuna mambo mengine yanatendeka kwa mikono ya wanadamu au watu hata tunaoishi nao. Wakati mwingine wanaokuangamiza, waliokukandamiza, waliokufunga, wanaokutesa ni watu unaokaa nao. Macho yako ya damu hayaoni. Kuna ishara za giza za ufalme wa kuzimu zinatendeka kwa siri pasipo wewe kuona. Leo hii naachilia neema ya Kristo Yesu, mambo yote ya sirini yaliyofichika ambayo kwa macho yako ya kibinadamu hauwezi ukayaona, ninaachilia nguvu za mbinguni zije ndani yako. Yaliyo sirini yatawekwa wazi nuruni. Wanaokutesa sirini wataonekana dhahiri nuruni. Yaliyofichwa sirini yataonekana wazi nuruni. Hata kama kuna roho ya giza na nguvu zinazotenda kazi katikati ya wana wa giza zitawekwa wazi nuruni, lakini ni pale tutakapoushikili ushindi katika jina la Yesu Kristo, na nguvu za ufalme ziwe juu yako kwa jina la Yesu. Haleluya.